Nilitangaza hapa Ijumaa kwamba 2025 Mungu atawatenga watu ambao wamebeba wito wa Mungu na kusudi la Mungu, atawatenga. Kwa nini atawatenga? Atawatenga kwa sababu anataka kuwatumia. Yamkini hapa Mungu amekuandaa kama mwana maombi, kama ni mtumishi wa Mungu katika huduma tano, iwe ni mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu, mchungaji. Yamkini Mungu amekuandaa wewe kuwa kama ni msaidizi wa hatima za watu. Amekuandaa kuwa kama ni financial pillar, ni nguzo ya uchumi kwa ajili ya matakatifu ya Mungu. Chochote Mungu alichokuandaa nacho katika mwili wa Kristo, Mungu ameahidi mwakani atamtenga mtu mmoja. Na kutengwa huko ni ataongeza ile kiu ya kuomba, ataongeza kiu ya kumtafakari Mungu, ya kutaka kuyajua mapenzi ya Mungu haswa ni ipi, ni ipi iliyo kweli ya Mungu. Kwa hiyo utaanza kujisikia ndani yako unakuwa na ile shauku ya kumjua Mungu. Kama ulikuwa ujisikii kusoma Biblia, ujisikii kumtafakari Mungu, kama ulikuwa ujisikii kuomba, wewe jiandae mwaka unaoingia dakika chache zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawatenga watu wake, lakini kikubwa haswa kilichobeba neno la mwaka, Mungu amewahifadhi au Mungu anawahifadhi watu wake. Ninamalizia, ukiangalia Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 20, imeelezea namna ambavyo Daudi alivyokuwa amenusurika na kuuawa na kuharibiwa na kuumizwa, mpaka Daudi akatunga nyimbo akasema, Bwana wewe ni mlinzi wangu, unanilinda. Ila wako watu wengine kwa haraka haraka, kama Mtume Paulo alipitia changamoto nyingi, alipitia magumu mengi, alinusurika mauti nyingi, lakini Mungu alimlinda ili aweze kutimiza kile ambacho alikuwa ameweka ndani yake na akamuhifadhi ili aweze kupewa sifa na utukufu na mapenzi yake yaweze kuchukua nafasi hapa chini ya jua. Mungu ana namna tofauti ya kuwahifadhi watu wake. Ukisoma kitabu cha Zaburi, andika Zaburi 34 mstari wa 7. Anasema Nabii Daudi, Mfalme Daudi kwenye Zaburi 34 mstari wa 7 anasema malaika wa Bwana wanafanya kituo wapi? Malaika wa Mungu wanafanya kituo kwa wale ambao wanamcha Mungu. Biblia imesema kwenye Waebrania sura ya kwanza, andika Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14 kwamba malaika wa Mungu ni viumbe vya rohoni ambavyo Mungu ameviumba kwa ajili ya kuwatumikia warithi walio watakatifu wa Mungu. Kwa hiyo malaika wa Mungu wapo kwa ajili ya kututumikia sisi tulio warithi, tuliomwamini Yesu Kristo. Wapo kwa ajili ya kushughulika na mambo yetu. Tunapaswa kuwa command, kuwatuma na kuagiza. Kama wana wa uasi, watu wa shetani wa gizani, kama wanaweza kutumia malaika walioasi, malaika walioasi si majini, eh? Majini, mashetani, maruhani. Kama wanaweza kuwatumia na kuwatuma, kwa nini wewe na mimi ambao tuna nuru ya Kristo, ni wana wa Mungu, tusiwakomande hawa malaika wa Mungu? Siri ya Biblia, neno la Mungu, Mungu aliwaumba ili watutumikie sisi, sio sisi tuwatetemekee wao, ni sisi tuwatume wao. Amesema Zaburi 34 mstari wa 7, malaika wa Mungu anafanya kituo. Yaani ukisoma Biblia za Kiingereza anasema malaika wa Mungu anazunguka zunguka, hawachi kumzungukia yule anayemcha Bwana, yule anayempenda Mungu na kumwamini Mungu. Malaika wa Mungu wako 24/7 na maisha yako.